Kupata fursa hii nami nikawa miongoni mwa viongozi wa dini wanaochambua, kudadavua miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika awamu yake hii ya sita tayari amekwisha onyesha bishara njema kwa Watanzania, na Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mheshimiwa Rais katika miaka miwili hii ana mengi mazuri aliyoyafanya. Mimi nichukue machache tu katika hayo mengi. Moja katika hayo, Mheshimiwa Rais ameanzisha miradi mikubwa kabisa kwa manufaa ya taifa letu kwa sasa na kwa mustakbali wa baadaye. Na alhamdulillah sote tunajionea miradi hiyo ikiendelea vizuri. Ni miradi mikubwa yenye gharama kubwa mno. Lakini kama hili halitoshi, Mheshimiwa Rais amekuwa ana moyo wa kipekee kuahidi na kutekeleza na kuendeleza miradi ya mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli hili linahitaji moyo, maana kila rais anakuja na staili yake na utaratibu wake na namna yake. Kwa hiyo kama huna moyo unaweza ukapiga chini yale ya mtangulizi wako ukaja na ya kwako mwenyewe mapya. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo binafsi nimeliona kukubali kumalizia, licha yeye kuanzisha miradi yake, lakini kukubali kumalizia miradi ya mtangulizi wake. Lakini lingine katika mambo mazuri kabisa ambayo kama viongozi wa dini tunali appreciate, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kurudisha mahusiano ya kidiplomasia baina ya nchi yetu na nchi mbalimbali duniani. Sote tunafahamu ya kuwa tunaishi katika dunia hii na tunahitajiana, na hatuwezi kuishi Tanzania kama kisiwa kilichojitenga na nchi zote za dunia. Kwa hiyo mama yetu, rais wetu, hili pia amefanikiwa kufungua nchi na kurejesha mahusiano ya kimataifa baina ya nchi yetu na nchi mbalimbali za kimataifa. Lakini lingine ambalo binafsi nimeshalisema sana katika mihadhara na mahubiri yangu, Mheshimiwa Rais tumemsikia mara kadhaa akikataa suala zima la dhulma. Tumemsikia mara kadhaa akikataa suala zima la dhulma, na tumemsikia akisema wakati anahimiza ndugu zetu watu wa TRA kwamba wakusanye mapato halali kama ambavyo sheria inavyosema na hahitaji kodi za dhulma. Lakini pia tumeona kulikuwa na watu mbalimbali waliowekwa vizuizini kwa sababu mbalimbali, wakiwemo na ndugu zetu wanasiasa mbalimbali. Mheshimiwa Rais ameweza kufuta takriban kesi zaidi ya 147 zilizokuwa zipo upande wa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Tumejionea sisi wenyewe watu mbalimbali wameachiwa huru, kesi zao zikafutwa. Hata wale Watanzania wenzetu ambao walipata hofu wakaondoka nchini kwa kuhofia nafsi zao, amani yao, tunaona sasa wanarudi kwa mapana na marefu. Hili ni jambo jema sana.
Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan pia ameweza kurudisha matumaini na amani ya nafsi kwa Watanzania wote. Lakini kama hili halitoshi, mpenzi mtazamaji, niseme ya kuwa Mheshimiwa Rais ni katika viongozi wa kipekee naweza kusema ambaye amekubali kuketi na vyama mbalimbali vya siasa. Tunafahamu sisi sote ya kuwa hapo nyuma vyama mbalimbali vya siasa vilifungiwa kufanya mikutano na kufanya shughuli mbalimbali za kisiasa, lakini amekaa nao yeye kama rais mara kadhaa, na hatimaye akasema ruhusa, kila mmoja apige siasa zake kwa kufuata sheria na kanuni za nchi. Na tumeona sisi wenyewe ndugu zetu wa vyama mbalimbali vya upinzani wakifanya sasa mikutano yao tena, huku polisi wakiwa wanawalinda. Lakini kama hili halitoshi, juzi tumeona Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa aina yake, rais wa kipekee. Katika siku ya wanawake duniani amealikwa na ndugu zetu wa BAWACHA na akaweza kukaa nao, bimaana umoja wa akina mama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Rais Samia Suluhu Hassan yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi na amechanganyika na wanawake wa upande wa upinzani takriban kwa asilimia zaidi ya 99.9. Hii ndio Tanzania tunayoitaka sisi viongozi wa dini, na ndio Tanzania ambayo tunataka kuihubiri. Tupishane kimawazo, kifikra, kiuelewa, kisera, lakini tuwe pamoja kinchi. Mwisho kabisa, kutokana na hii hali ngumu ya maisha na bidhaa kupanda bei, Mheshimiwa Rais pia tumemsikia akitoa kibali cha kuagiza takriban tani 90,000 za mchele. Wafanyabiashara ruhusa waagize tani 90,000 za mchele, na akawaondolea suala zima la kodi na kuwataka mchele huo utakapoingia nchini waweze kuiuza kwa bei nafuu, ili mradi aendelee kuwafanyia uwepesi wa Tanzania katika maisha yao. Mpenzi mtazamaji, tani 90,000 si mchezo, takriban ni kilo milioni 90 za mchele zinakuja, zipo njiani. Yote haya ni katika mambo mazuri alionayo Rais wa awamu ya sita Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, na awamu yake mimi naweza kuiita ni awamu ya matumaini, awamu ya furaha, awamu ya amani, awamu ya mshikamano na umoja baina ya Watanzania wote bila ya kubagua dini zao, imani zao, madhehebu yao na itikadi zao za kisiasa. Wito wangu kwa Watanzania, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tumuombee kila la kheri, kwani kila anapobarikiwa na awamu yake ikabarikiwa na Mwenyezi Mungu, basi sote tutakuwa tumebarikiwa. Na baada ya hapo niseme ya kuwa Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mama Samia Suluhu Hassan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Mchungaji George Fupe, makamu mwenyekiti wa Kamati za Amani Tanzania na mjumbe wa kamati ya maadili ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, mchungaji wa usharika wa Kariakoo hapa Dar es Salaam. Kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utumishi wake wa miaka hii miwili. Tunampongeza sana kwa utumishi uliotukuka. Kwa muda mfupi, lakini tumeona mambo makubwa ambayo ameyafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi nitataja maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la amani na utulivu.
Kwa kweli tumeona amani na utulivu, hivi vitu vimeendelea kustawi, na maana yake amani ni kitu cha muhimu sana, ni mahusiano mema, mashirikiano, na nchi imeendelea kuwa na utulivu. Watu wanaamka, wanajua wanaenda kazini, wanarudi, na hakuna jambo kubwa duniani kama amani. Ni tunu, tunaita hii ni tunu. Kwa hiyo katika eneo hili tunampongeza mama, amestawisha kwa hakika, na utulivu umeendelea kuwepo katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaamka, tunasafiri huko na huko. Kwa hiyo hili tungeendelea kumpongeza na kuomba Mungu kwamba aendelee kumwezesha kutumika, na sisi viongozi wa dini tuko pamoja naye kuhakikisha kwamba tunaendelea kustawisha amani na utulivu, usalama katika nchi yetu ya Tanzania. Eneo la pili ambalo ningetaja ni eneo la haki. Kwa kweli sisi tulio Wakristo tunajua haki huzaa amani, utulivu na usalama. Mama amesimamia, na sisi kwenye kitabu cha Mika mlango ule wa 6 mstari wa 8 anasema, "E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako?" Anasema ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mama amesimamia haki. Kama hivyo tunajua kulikuwa na kesi mbalimbali, kulikuwa na mambo mbalimbali, lakini haya yote yamechambuliwa moja baada ya lingine. Ametenda haki na anaendelea kutenda haki, na hilo ndilo limemfanya hata anaonyesha utayari wa kuhusiana na wananchi kwa ujumla na vyama vingine. Kwa hiyo eneo la haki sisi tunaunga mkono pia kwamba kwa sababu ni eneo la muhimu linaloimarisha nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea yeye na timu yake nzima kusimamia haki katika maeneo yote. Eneo la tatu ambalo mimi naona ni la muhimu ni eneo la mahusiano. Mahusiano hili limekuwa kubwa, ndio hilo sisi tunasimamia kwenye jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania kwamba watu wakae kwa mahusiano mazuri. Tumeona hivi karibuni amekuwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkubwa wa chama cha Chadema. Haikuwa rahisi huko nyuma na sio rahisi, lakini yeye amehudhuria na imefurahisha watu wengi mno. Na sio hilo tu, amekuwa na mahusiano ya hapa na pale, anakutana na viongozi mbalimbali, ameshiriki kwenye makongamano mbalimbali. Haya mahusiano ni jambo la muhimu na sisi tunaendelea kuliimarisha, kumwombea ili aendelee kufanya hiyo kazi kwa nguvu zote. Na haya mahusiano pia yamemfanya pia kuwa kupanda daraja kwa kweli, hata mahusiano ya kimataifa, sio ya ndani tu, lakini anaenda vijijini, mikoani, kitaifa, lakini kimataifa pia. Amefikia hatua ya hali ya juu sana na tunampongeza. Lakini eneo lingine hilo ambalo nimalizie ni hili la uchumi. Ni kweli tunaona kuna mabadiliko makubwa, kuna changamoto ya kiuchumi dunia nzima, lakini tunaendelea kushukuru kwa jinsi ambavyo mambo yanavyoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Na kubwa ni hilo, sisi Wakristo na of course sisi viongozi wa dini tunahimiza wananchi kufanya kazi. Maendeleo hayawezi kuja kwa kukaa tu, yanakuja kwa kufanya kazi. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi ili kuleta maendeleo na tija katika nchi yetu ya Tanzania, na viongozi wetu wasimamie zile taratibu ili kuendelea kupata uchumi ulio bora na tupande zaidi na kuona wananchi wetu mpaka vijijini wananufaika. Kwa hiyo mimi nishukuru na niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais na timu yake, lakini katika miaka hii miwili tumeona mambo mazuri sana na mambo ambayo yameleta nuru katika nchi yetu ya Tanzania, na kwa kweli tunayafurahia, na kwa sababu hiyo tunampongeza na kumwombea Mungu amjalie umri mrefu, afya njema na utumishi, busara na hekima ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Na nimtakie baraka na baraka katika nchi yetu ya Tanzania.
Tunapozungumzia miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunazungumzia mafanikio makubwa sana ambayo Nchi yetu imeyapitia, lakini Watanzania wamenufaika nayo. Miaka michache lakini imebeba vitu vingi sana. Tunashuhudia kwamba mama ameifungua nchi kitaifa na kimataifa. Kama tunavyojua kwamba huko nyuma baadhi ya Watanzania walikuwa wakiishi kwa hofu, uhuru waliokosa vya kutosha, walikuwa hawana amani ya kutosha kwa sababu ya mazingira ya nchi namna ilivyokuwa. Amekuja mama ameifungua kabisa. Tumeshuhudia hata zile kesi za baadhi ya watu, mama amekuja amezimaliza kwa muda mfupi sana, watu wamerudi kuishi na familia zao na kufurahia msamaha wa Mheshimiwa Rais, lakini kurahisisha hata mazingira ya zile kesi na kumalizika. Ilikuwa ni jambo jema kama Watanzania. Alionyesha ubinadamu, alionyesha utu, alionyesha kusamehe na kwamba sasa turudi tujenge nchi kwa pamoja. Lakini Mheshimiwa Rais ameifungua nchi kimataifa. Leo tunaona kwamba mahusiano yetu kimataifa yamekuwa ni makubwa sana, yamekuwa ni mapana sana. Si kisiwa tena Tanzania, bali imekuwa Tanzania imekuwa ni nchi ambayo imepanuka kimataifa. Si Tanzania ile. Sasa kufungua nchi ndani ya miaka hii miwili pamoja na mingine mbalimbali ambayo aliyoweza kuyafanya. Tumeshuhudia maridhiano ya kisiasa na Chadema na vyama vingine mbalimbali. Huko nyuma mambo haya hayakuwepo, vyama vilikuwa mbali, chuki na uadui ulikuwa ni mkubwa. Leo mama ameifungua nchi, maridhiano kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya kisiasa. Jambo hili ni jema sana, na kila mmoja anajisikia kwamba yeye ni Mtanzania, ana uhuru wa kutoa mchango wake, ana uhuru wa kukosoa. Mama Dr. Samia Suluhu Hassan amekomaa sana, lakini ukomavu wake tumeushuhudia juzi alivyohudhuria katika kikao cha Chadema Bavicha. Maneno yaliyosemwa pale na mwenyekiti wa chama Chadema yalikuwa ni maneno mazito sana, lakini tazama mama alivyokomaa kisiasa, alipangua moja baada ya lingine na watu wanacheka, watu wanafurahi kama Watanzania. Huu ni ukomavu wa hali ya juu sana, anatosha na anaweza kweli kweli. Ni lazima tuendelee kumwombea. Hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na wasiwasi itakuwaje leo, lakini mama ameonyesha Watanzania uwezo mkubwa aliyokuwa nao kisiasa. Kumbe inawezekana kabisa siasa kutoziendesha kiuadui, inawezekana na mkafanya kazi pamoja na kila mtu akafurahia nchi. Kwa hiyo miaka hii miwili ya Mama Samia Suluhu amefanya mambo mengi sana. Ukiangalia pia miradi ya kimkakati ya kimaendeleo, SGR, barabara, madaraja, mwendo kasi. Tazama nchi inavyofunguka kimaendeleo na miradi hii ya kimkakati, tena kwa muda mfupi tu, lakini kila mtu anaona kwamba yajayo yanafurahisha. Ni mambo ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia wakati tunakumbuka miaka miwili ya mama, swala la katiba, mama amesema wazi chama chake hakina shida na katiba. Vyama vingine vinataka katiba mpya, mama anasema hana problem, hana tatizo na hilo, twendeni kwenye mchakato wa katiba. Angalia hii faida ambayo Watanzania wanaipata katika utawala huu. Lakini pia tumeona maendeleo Dodoma kule makao makuu ya serikali, mji wa serikali kule Mtumba, tazama unavyokuwa kwa kasi sasa, watu wanahamia, majengo yanaimarika. Mji wa serikali sasa umeanza kupendeza na kwamba ni mji ambao unaweza kukalika na mtu yoyote. Kwa hiyo makao makuu anayaendeleza. Haya ni maendeleo makubwa sana ambayo ni lazima tuyakubali. Kiwanja cha Msalato pale Dodoma, kiwanja cha ndege, mambo yanayoendelea pale ni makubwa na mengi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan tunasema anatosha sana. Tuendelee kumwombea Mungu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Asante sana.
Majina yangu ninaitwa Askofu Dr. Israel Ole Gabriel Maasa, askofu wa jimbo la makanisa International Evangelism Church jimbo la Arusha, lakini katibu mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Katika siku ya leo ambayo ni ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano tunayo mengi ya kusema katika habari ya kumpongeza mama. Lakini jambo la kwanza, kama ambavyo viongozi wangu wengine watakuwa wameongea katika nyakati tofauti, mwenyekiti wetu taifa ameongea katika kumpongeza Mheshimiwa Rais, makamu mwenyekiti kamati za amani pia ameongea katika kumpongeza Mheshimiwa Rais, na hizo pongezi zote zinatoka katika jumuiya yetu ya Maridhiano. Lakini kwa nafasi yangu nipongeze kwanza ile anwani ambayo mama aliingia nayo madarakani. Mama aliingia na anwani nzuri inayoitwa kazi iendelee. Tunampongeza mama kwa sababu ya kazi alivyoendeleza kazi. Kuna kazi nyingi ambazo zilianzishwa na awamu ya kwanza, kuna kazi zilizoanzishwa na awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano. Tunampongeza mama kwa kauli hiyo, kazi iendelee. Kazi nyingi ambazo zilianzishwa huko nyuma, mama ameziendeleza kazi hizo. Hakuna maeneo ambayo Watanzania wanaweza wakasema kwamba tumepata hasara katika kazi zilizoanzishwa na awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne. Mama amekwenda na kauli yake hiyo ya kazi iendelee. Mama, tunakupongeza, tunaona umeendeleza kazi za waliokutangulia. Lakini jambo jingine ambalo hatuwezi kuacha kumpongeza mama ni juu ya mahusiano. Mama alivyoingia madarakani, mama amejenga mahusiano makubwa ya nchi yetu na nchi zingine. Mahusiano yamekuwa makubwa. Wageni wanavyoingia katika viwanja vyetu vya ndege vinaonyesha jinsi gani ambavyo mama ameendeleza mahusiano ya nje, lakini pia na mahusiano ya ndani. Hali yetu, nchi yetu, kuna wakati kulikuwa na mitikisiko ya mambo, vyama vya kisiasa, viongozi wa kisiasa, kila wakati kelele zinapigwa, kelele zinapigwa. Lakini mama alivyoingia madarakani, kelele na mitikisiko na maandamano ya vyama vya siasa mama amevimaliza. Mama ameonyesha kwamba anaweza katika habari ya mahusiano ya ndani na katika habari ya mahusiano ya nje. Lakini pia juu ya swala la maridhiano, mama amefanya kazi kubwa ya kuona kwamba kundi hili na kundi hili maridhiano, kesi zilizokuwa mahakamani nyingi na wengine waliokuwa wamefungwa, mama amemaliza migogoro hiyo. Naomba niseme Jumuiya ya Maridhiano tunakupongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu ya kazi hiyo kubwa. Lakini niseme jambo la mwisho ni juu ya swala la ndoa ya jinsia moja. Jinsi ambavyo mama amesimama kidete kuungana pamoja na viongozi wa dini kusema ndoa ya jinsia moja hapana. Hilo ni lazima tukupongeze mama. Hilo ni lazima Jumuiya ya Maridhiano tupaze sauti na kusema kwamba mama, tunakupongeza kwa msimamo thabiti ulionao, unaoonyesha vile unamcha Mungu, vile unaheshimu Mungu na kuungana pamoja na Watanzania wanaokaa nyuma yako na kusema ndoa ya jinsia moja ni hapana. Kama itatugharimu gharama zozote kwa kusema ndoa ya jinsia moja hapana, viongozi wa dini, Jumuiya ya Maridhiano, tunakupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuungana pamoja na sisi kwa kusema ndoa ya jinsia moja hapana. Mwisho kabisa, tunakutakia afya njema, tunakutakia Mungu akubariki, akupe nguvu ili kuweza kuendelea na miaka mingine iliyoko mbele katika kuiendeleza Tanzania kwa mustakabali wa watoto na wajukuu zetu. Amen.